Baadhi ya watu wanatumia watoto mayatima kama mradi. Sio jambo jema, na huu si ustawi bora. Yatima ameelezwa katika Qur'an anatakiwa alelewe vipi. Turudi katika kitabu kitukufu cha Qur'an, tutajua yatima anatakiwa alelewe vipi. Sio una yatima halafu unatafuta watu wakusaidie halafu ufanye ya kwako. Hii ni hasara kubwa. Na niliwaambia ofisi ya Mufti siku moja, na nilimwambia mwenyewe Mufti kusema la kweli na timu yake, hili jambo liangalieni sana. Msipoliangalia na nyinyi mtaingia kwenye dhima. Maana yapo Zanzibar leo ukiangalia vituo vya kulelea watoto yatima, kila mtu ana nyumba analelea watoto yatima. Na tuna taarifa nyumba nyingine sio salama, watoto wanawake na wanaume wanalazwa pamoja. Huu si ustawi. Mheshimiwa Waziri, lazima tufanye kazi na hakuna kumuonea mtu aibu. Ukikuta kituo hakiridhishi, funga hicho kituo. Na tusishie kufunga, kama kuna namna ya kumshtaki huyo mtu tumshtaki. Kwa hiyo huu ndio uhalisia ulivyo. Tuna changamoto jamani, tumeshindwa kufanya biashara, tumeshindwa kutafuta fedha kwa namna nyingine, sasa tunatafuta fedha kupitia vyanzo vya dini. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tumepata fursa hii, malezi, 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 twendeni tukayaangalie vyema. Kila mmoja, kama umefiwa na ndugu yako na kaka yako na dada yako, una watoto mayatima, angalieni namna ya kuwahendo wale watoto, wasitumike kama mradi wa watu.